Karibu katika kituo hichi chetu cha Kenyan Media ili uweze kupata taarifa ambazo zinaendelea kutendeka. Mpenzi mtazamaji, ninakuomba usikilivu mwema. Karibu miji yote mikubwa katika taifa letu la Kenya mnamo siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 5 ilifungwa, ilizimwa na hakuna shughuli zozote za kibiashara zilikuwa zinaendelea. Hivyo basi Wakenya walinyima serikali ushuru kipindi ambapo wafanyabiashara wa sekta ya matatu waliitisha mgomo kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta katika taifa letu la Kenya. Hivyo basi wanataka bei za petroli na diseli ziweze kushuka katika taifa letu la Kenya kwa sababu bei hizo kubwa zimeweza kuathiri wananchi katika taifa letu la Kenya. Hata hivyo, kipindi ambapo wananchi waliingia barabarani wakisaidiana na wafanyabiashara wa matatu kulalamikia bei kubwa za mafuta katika taifa letu la Kenya, cha ajabu ni kwamba viongozi ambao wanaunga mkono hii serikali ya Mheshimiwa Ruto waliingia kwenye vituo vya habari, televisheni hizi kubwa kubwa katika taifa letu la Kenya, redio mbalimbali, radio station mbalimbali katika taifa letu la Kenya, kuanza kuwaambia Wakenya kwamba hata waandamane vipi, maandamano yao hayawezi yakasaidia chochote kupunguza bei za mafuta. Mwenye alisema hayo ni John Mbadi. Kiburi kimezidi jamani. Juzi alikuwa anatukana familia ya Odinga. Leo hii anaambia Wakenya kwamba hata waandamane kivipi, bei za mafuta haziwezi zikateremka. Eti Wakenya wasubiri mpaka Juni tarehe 14 ndio wataangalia bei iwapo watateremsha. Jamani, serikali hii inatuchukulia kivipi? Kindly subscribe. Kama wewe ni mgeni, kindly subscribe, like video, kwa sababu ukisubscribe, mpenzi mtazamaji, automatically unakubali kazi yetu ambayo tunaifanya kutoka hapa. Vile vile ninakuomba kwa moyo mkunjufu uweze kuturn on notification bell, like video, ukilike video unakubali kazi yetu na unaipea miguu iweze kusambaa. Sasa imagine hii serikali ambayo imekataa kutusikiliza sisi wananchi ndio ile serikali ambayo ilikuwa inapiga kelele kutoka bungeni, bunge la Seneti walipokuwa upinzani 2021. Mnakumbuka kile kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliongeza mafuta yakafika 130. The likes of Murkomen, the likes of Kithure Kindiki, kipindi ambapo walikuwa maseneta, wao ndio walikuwa wanapiga kelele kutoka bungeni wakisema kwamba serikali imenyamaza, serikali ya Uhuru Kenyatta imenyamaza, Wakenya wakiwa wanaumia. Sasa hivi wao mbona wamenyamaza na William Ruto ametorokea upande wa Azerbaijan?
We have an economy and a country that is being run like a juakali.
Why is the president so silent? The president should come out so loudly and save Kenyans. He is aware of it and he is quiet in the State House when people are suffering.
They cannot bring their pride and arrogance to this house. We will deal with them. We will not entertain that kind of rudeness, that kind of indecency.
Our leadership has failed. There is nothing to hide. We
carry your cross. Handshake government must be accountable to the people of Kenya for the things they did for the last 4 years.
Ruto Inaonekana kwamba wanafeli kuelewa. Unajua hawa matajiri ambao ni William Ruto na serikali yake, wao familia yao inalishwa, unajua, na sisi. Sisi ndio tunalipa ushuru, tunalisha familia zao. Sasa hao viongozi hata bei ya mafuta ikiongezeka wao hawajui, kwa sababu magari yao yananyweshwa mafuta na serikali. Sisi ndio tunaumia. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Sisi ndio tunaumia.
Nimeona viongozi wengine wakijaribu kusema kwamba oh, sio William Ruto ameweza kuongeza bei ya mafuta, ni global market. Sasa mimi nauliza, kama ni global market ndio imeweza kuongeza bei za mafuta, mbona basi unapata kwamba upande wa Uganda mafuta yako chini na unapata kwamba katika taifa letu la Kenya mafuta yako juu na Uganda inapitishia mafuta yake hapa nchini Kenya. Sasa kutokana na maandamano ya siku ya leo, mimi ninafurahia kwamba yameweza kukua successful na ujumbe wa Wakenya umeweza kufika kwa serikali kwamba Wakenya wamechoka. Na kitu ambacho unapaswa kujua, maandamano haya ya leo hayakukuwa ya kikabila. Tabaka zote nchini zote Kenya walikuwa wanaandamana, iwe Bomet, iwe Mount Kenya, iwe Kisii, walikuwa wanaandamana. Kwa hivyo hata haya maandamano ya siku ya leo sioni watalaumu nani. Are they going to blame Rigathi Gachagua for this protest? Are they going to blame him? Who are they going to blame? Because this protest was called by the Matatu Association. Nimeona huyu Oscar Sudi, mbunge wa Kapsaret, akijaribu kumlaumu Rigathi Gachagua kwamba yeye ndiye aliweza kuitisha maandamano. Sasa maandamano yamefanyika katika taifa letu la Kenya, biashara hazifanyiki, magari yamegoma. Sasa Oscar Sudi akajaribu kumwambia Rigathi Gachagua, sasa umefurahia, what are you going to gain from that? Let me tell Oscar Sudi, I'm going to school Oscar Sudi. Oscar Sudi, maandamano haya hayakuweza kuitwa na Rigathi Gachagua. Maandamano haya yaliweza kuitwa na the Matatu Association. Rigathi Gachagua has nothing to do with this protest of today on Monday 18th. In fact, Rigathi Gachagua yuko upande wa UK. He has nothing to do with the protest. But kwa sababu hii serikali ilifikiri kwamba wakimuondoa Rigathi Gachagua kutoka madarakani atasaulika kile kitu ambacho kinatendeka katika taifa letu la Kenya, wanajaribu kumsingizia Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba the common mwananchi, more so the drivers, they are depending kwa hizi biashara ndogo ndogo ambazo wanabeba abiria angalau na wao kuweza kulisha familia zao. Lakini sasa kitu ambacho kinashangaza ni kwamba serikali inaongeza bei za mafuta. Unapata kwamba hawa ndugu zetu ambao ni the matatu sector wanaumia, hawapati chochote, na sisi the common mwananchi nazi tunaumia kutokana na kwamba biashara zinaharibika, nyanya inaongeza, unga unaongeza, kila kitu kinaongezeka bei katika taifa letu la Kenya. Sasa kipindi ambapo wananchi walipokuwa wanaandamana, nimekueleza kwamba maandamano ya leo yamekuwa successful na serikali haikutarajia kwamba maandamano ya leo yatafanyika. Wao walikuwa nafikiri kwamba kwa sababu Rigathi Gachagua ama kwa sababu hakuna kiongozi mwenye aliweza kuitisha haya maandamano, the Kenyan people are not going to protest. Wakenya wakachukua advantage, wakaingia barabarani, wakalalamika, wakaprotest, wakaonyesha dunia nzima kwamba William Ruto ameongeza bei ya mafuta, imefika juu. BBC imetangaza, Al Jazeera imetangaza, taarifa zetu zimeweza kufika kimataifa. Sasa baada ya serikali kuona kwamba wananchi wameweza kuingia kwenye maandamano na serikali haikukuwa inatarajia kwamba wananchi wataandamana, sasa William Ruto, Murkomen na Soipan Tuya wakaamua kutuma magari mengi sana ya wanajeshi kutoka kwa kambi zao kwenda kutuliza maandamano ya wananchi ambao wanalalamika bei za mafuta ziweze kushuka. Unajua wananchi wanajua wanajeshi they are peaceful. Wananchi wanajua wanajeshi hawawezi wakaumiza wananchi. So these Kenyans decided to hijack the military vehicles. Wakarukia juu, wakadandia, wakiimba one term. One term, because they know the military hawawezi wakawaua. Because they know the military cannot harm them. The bad news for William Ruto, walituma military to quell the situation. Now the military, they allowed Kenyans to hijack the military vehicles. Wakapanda juu wakiimba one term. Kindly subscribe, like video, bonyeza kengele. Kwa hivyo mtazamaji wangu, serikali hii ni lazima iweze kuwasikiliza wananchi. Nimeona the Matatu Association wameweza kuambia serikali kwamba they need a dialogue, waone jinsi ambavyo watazungumza. Nimeona Kindiki akisema kwamba sio serikali imeongeza bei ya mafuta, mafuta yameweza kuongezeka kutoka rubaa za kimataifa. And the same Kindiki was screaming from parliament when he was the Tharaka Nithi senator, blaming Uhuru Kenyatta kwa kuongeza mafuta kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa the president. Mtazamaji wangu, wa Kenya, kitu ambacho kinawapeleka barabarani kuandamana, unajua, sio eti kwamba mafuta yamekuwa ama sio eti kwamba ni bei ya mafuta ambayo imekuwa kubwa. Ni kwa sababu wanapojaribu kuuliza maswali serikali hii, serikali haiwajibu. Mfano, serikali hii ya Mheshimiwa Ruto ilikuwa na the whole weekend from Thursday mafuta yalipoongeza bei. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Walikuwa na the whole weekend kuweza kujadili hili swala la mafuta. Lakini cha kushangaza ni kwamba sasa hivi ndio serikali inataka kutuambia sijui nini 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 nini. Ha? The whole weekend hawakufanya kitu. Wameona ni heri wakimbie kwenye vituo vya redio na televisheni kwenda kutuambia kwamba serikali haiwezi kasaidia kuteremsha mafuta.
The way waliongeza bei ya mafuta is the same way they should reduce the price of fuel. Ndio nimeona wengine wakituambia oh, sijui serikali ilitoa subsidy, iwapo wange subsidy mafuta au iwapo wange subsidize mafuta ingefika sijui ni shilingi 400 per lita. Ulisikia wapi? Uganda imesubsidize mafuta kweli? Hapana. Mbona yao lita moja haijaweza kupita shilingi 200? Lakini Kenya penye viongozi wako na tamaa ya pesa, penye viongozi wameona kwamba Wakenya ni wajinga, wanaweza wakawaonga pesa kipindi cha kampeni waweze kuwapigia kura, wameongeza bei za mafuta, wameleta taxes kwa mafuta, wameleta sijui ni road maintenance fee kwa mafuta, kitu ambacho kimefanya mafuta yameenda juu zaidi. They are collecting money for the 2027 campaigns. They are collecting money from Kenyans to enrich themselves. We cannot continue like this. Sasa ukiona Wakenya wana hijack mpaka military vehicles na hawaogopi, jua kwamba the crisis ya bei za mafuta ambazo ziko juu zimewachosha Wakenya. Kumbuka kwamba military ni serikali, but Wakenya waogopi, wana hijack mpaka military vehicles because situation ya mateso ambayo wanazidi kupokezwa kutoka kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, it cannot continue. But at times they know military people, they are peaceful. I have friends ambao tulisoma na wao, tulimaliza na wao shule back 2015 pale nyuma. I have so many friends ambao wako military, wananiambia kwamba wao principle yao ni kuchunga wananchi na kuchunga nchi, na polisi kazi yao ni to maintain law and order, but the military kazi yao ni kuchunga wananchi na kuchunga boda za Kenya. Wao hawananga vurugu, but vurugu wataileta kwa adui wa taifa letu la Kenya. And that is the reason as to why unaona wananchi wanadandia gari la jeshi, but jeshi hawafanyi lolote because they are so peaceful. How I wish our good brothers and sisters from the police sector could learn from the military sector, the way they are so peaceful. Wananchi hata wakihijack gari lao wametulia tu. Ingekuwa ni polisi hapo ungeona matia gas, risasi zikilia. Situation ambao Wakenya wanapitia sasa hivi ndio imeweza kuwasukuma mpaka wanadandia gari la polisi namna hii, yani gari la jeshi namna hii. Our brothers and sisters from Tanzania, I know some of them, they are good subscribers of this channel. Wanafikiria kwamba hii video ni AI. Unajua Tanzania hawezi wakafanya mambo kama haya. They are astonished. They are even shocked jinsi ambavyo wananchi wa Kenya wana hijack mpaka gari la jeshi. They are thinking maybe hii ni AI. Our good brothers and sisters, this is not AI. It is not AI. It is original video.